Siku moja tu baada ya viongozi wa muungano wa walimu KNUT kufutilia mbali mgomo wa walimu uliojiri wiki mbili na kukubali kulipwa kwa walimu nyongeza mishahara katika awamu tatu, Rais Mwai Kibaki ameahidi walimu kuwa watalipwa katika awamu mbili na wala sio tatu.
What we can afford to pay the teacher, we must pay. We have to pay. For the reason we are all in this job because we want the children educated.
Mpango huo ni wa kuanzia mwezi wa Julai baada ya bajeti kusomwa, na awamu ya kwanza watalipwa asilimia 40 ikifuatiwa na ya pili mwaka ujao. Serikali pia itaongeza pesa za elimu hadi shilingi bilioni 200 katika mwaka ujao wa kifedha. Wizara hiyo pia hupata kiwango kikubwa zaidi cha pesa katika bajeti ikiwa asilimia 20. Habari njema hata hivyo iliishia hapo, kwani licha ya mgomo kumalizika rasmi jana, baadhi ya shule hazikufunguliwa kama ilivyotakikana. Bungoma na Mlima Elgon walimu walikuwa bado wamegoma, wakisema hawakuridhishwa na jinsi wawakilishi wao yani KNUT walivyokubaliana na serikali. Maeneo mengine hali ya masomo ilikuwa ya kawaida, lakini wengi wa walimu walifika shuleni shingo upande, wakilaumu viongozi wa KNUT kwa kuwasaliti.
He has tampered with our rights and it's going to be so many years. How are we going to recover this? How are the teachers going to recover this?
We pass a vote of no confidence against Mr. Macharia and all the officials of KNUT. We have good, very good officials from the ground. Given a chance, we can choose our own officials. We can choose our own officials. Shame on Mr. Macharia.
Licha ya wanafunzi wachache kufika shuleni, hali ya kawaida inatarajiwa kufikia siku ya Jumatatu. Matarajio ya walimu ni kuwa ahadi mpya ya Rais Kibaki itatimizwa. Agnes Penda, KTN Leo.